Mwezi wa 11, Baraza la Mashehe Mkoa wa Singida limekaa kikao chake cha dharura kwa kuitishwa na mimi mwenyekiti katika kujadili migogoro iliyokithiri katika mkoa wetu wa Singida na hasa hasa wilaya ya Singida vijijini. Baraza la Mashehe Mkoa, baada ya kukaa kwa kina na kutafakari kwa kina na kwa umakini wa hali ya juu, limegundua baadhi ya wajumbe wa halmashauri ya mkoa kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa kuingilia kazi za baraza la mashehe mkoa. Lakini pili, halmashauri hii ya mkoa baadhi yao walihusika, halihusiki kushawishi au kutatua migogoro, na kazi ya kutatua migogoro kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni kazi ya Baraza la Mashehe mkoa, kata, wilaya na Baraza la Ulama Taifa. Lakini kutokuwa na nidhamu kwa viongozi hawa ambao tumewataja hapa. Lakini mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa amehusika kwa namna moja au nyingine kushawishi wajumbe wake, baadhi ya baraza wajumbe wa mkutano wa halmashauri kuitisha mkutano mkuu wa wilaya ya Singida vijijini na hatimaye kushawishi kikao hicho kumsimamisha shekhe wa wilaya ya Singida vijijini kinyume na kanuni na utaratibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kutokana na kauli mbiu ya Samahat Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali bin Mbwana, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kuwataka Waislamu ama na viongozi kiujumla kuto kushiriki migogoro na kuchukua muda mwingi sana kusimamia maendeleo. Baraza la Mashehe Mkoa ikiwa chini ya shekhe wa mkoa ambaye ndio mimi, limechukua masikitiko makubwa sana kuchukua hatua ya kuwasimamisha viongozi hawa katika uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa, kuanzia mwenyekiti na wajumbe wake walioshiriki kuleta sintofahamu ya migogoro katika mkoa wetu wa Singida. Kama ambavyo ilivyo, migogoro imetuchelewesha sana katika mkoa wetu wa Singida na kutufanya kuwa nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea na watu wa namna hii wenye kuzusha migogoro kila siku, wenye kuzalisha migogoro kila siku. Wakati wenzetu wanaendelea, sisi tumekaa kugombana. Lakini pia kazi ya baraza halmashauri kwa mujibu wa katiba sio kuingilia kati shughuli za baraza, bali isipokuwa kama ambavyo inavyoeleza ibara ya 46, kazi za baraza halmashauri ya wilaya ya mkoa, kazi zake hakuna hata moja ya halmashauri ya mkoa iliyofanya. Ofisi yetu kama mnavyoiona hii haina lolote, halmashauri imekaa tu, mwenyekiti yupo kujadili migogoro wakati kazi si yake, kushindwa kuelekeza Waislamu au kuielekeza halmashauri yake kusimamia majukumu yake ambayo yanayotakiwa kuyafanya. Kumsimamisha shekhe wa wilaya na utaratibu wa kukaimishwa kiongozi mwingine utafuatilia baada ya maelekezo ya ngazi zinazohusika. Lakini pia Baraza la Mashehe Mkoa Katika kutatua mgogoro wa Singida Vijijini kupitia nafasi ya utendaji ya katibu wa wilaya Singida Vijijini, limemrejesha kazi katibu wa wilaya Singida Vijijini Bwana Hamis Saidi Mangola kuwa katibu wa wilaya ya Singida Vijijini baada ya kuonekana kwamba yeye bado ni kiongozi halali na katibu mkuu wa BAKWATA Taifa anamtambua. Kwa hivyo baraza la mashehe mkoa limemrejesha rasmi katibu wa wilaya Singida Vijijini. Lakini aidha, baraza la mashehe mkoa katika kusimamia nidhamu na maadili ya dini limetoa onyo kwa katibu wa BAKWATA mkoa kuto kuendeleza kuwagonganisha Waislamu, na kwa kuwa katibu hakupata onyo la aina yoyote ile, basi baraza limechukua nafasi hii kumpa onyo katika nafasi yake. Na nichukue nafasi hii kuwaomba Waislamu mkoa wa Singida wote kwa pamoja, kutokana na hawa ambao tayari tumewasimamisha, kuwa watulivu. Ninajua mnawapenda sana, lakini mamlaka imechukua nafasi yake. Kwa hivyo tunawaomba Waislamu mkoa wa Singida mnaopenda maendeleo kutulia na kutupa nafasi ambayo mmetupa, mtuache tuendelee kufanya kazi yetu, na bila shaka niwaombeni utulivu wa hali ya juu sana. Najua kuna wengine mnawapenda, itakuwa imewagusa hali hii, basi nawaombeni msitaharaki, kwa sababu siku zote ukitaka kujenga ukuta ziba ufa, na sisi sasa tunaziba ufa. Nawaombeni Waislamu mkoa wa Singida mtuvumilie kwa maamuzi magumu haya ambayo baraza la mashehe mkoa limechukua. Kwa haya machache ambayo nimewasilisha mbele yenu, wabillahi taufik. Ndugu yenu Isa bin Sheikh Nasr Isa, Sheikh wa mkoa wa Singida, kwa kushirikiana na baraza la mashehe mkoa wa Singida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jina langu naitwa Jumanne Athmani Ki, ndio mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Singida. Mimi kwa kweli kwa siku ya leo niliyopokea uamuzi uliotolewa na baraza la mashehe, uamuzi ule sio sahihi. Lazima tufanye utafiti na tuone kwamba lina ukweli kiasi gani. Tulikubaliana kwa sababu tayari kulikuwa na uongozi wa wilaya hiyo ya Singida Vijijini, tuliamua kwenda kule. Tumechukuliwa hatua ya kusimamishwa. Kwa hiyo uamuzi huo mimi sikubaliana nao na baraza na wenzangu haturidhiki kabisa uamuzi wa kusimamishwa sisi wajumbe wa baraza la halmashauri.
Kwa jina naitwa Hamis Dinya, katibu wa msikiti wa Kati, niliyekuwa katibu wa msikiti wa Kati. Mimi suala la kuvunjwa kwa halmashauri ya mkoa wa Singida kwangu mimi ni sahihi sana. Maneno mengi sana yamekuwa yakitokea halmashauri. Dharau nyingi sana kwa viongozi wa juu zimekuwa zimekitokea halmashauri yetu ya Singida ya baraza la BAKWATA. Sasa tunapokuwa tunafanya kazi tunadharauliana, tunatukanana, hiyo sio kazi. Tunapofanya kazi tufanye kazi kwa kuheshimiana. Lakini na hakika mtu ambaye ana elimu, mtu ambaye amesoma aidha elimu ya dini au elimu ya kizungu ni mstaarabu. Kwa hiyo swala la matusi halipo. Lakini halmashauri yetu imejaa matusi, imejaa dharau, ni sahihi kuvunjwa.